Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Migogoro ya ardhi nchini Tanzania imeendelea kuchukua sura mpya baada ya wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini kufika katika tamasha la Kigoda cha Mwalimu leo na kuwataka wasomi wa vyuo vikuu kuwasaidia katika kupata haki zao za umiliki wa ardhi iliyochukuliwa na wawekezaji. Wakizungumza katika tamasha la saba la Kigoda cha Mwalimu Nyerere lililoanza leo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wananchi hao kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wamelalamikia kitendo cha serikali kuwamilikisha ardhi watu wanaoitwa wawekezaji, huku wazawa wakikosa mahala pa kufanya shughuli za ufugaji na kilimo ili kuishi.
Kwa kweli eng'urai amu kitanyamala yiok kira irmaasai tenkaraki kulo wawekezaji. Kitanyamalita ninche yiok.
Sisi kama wafugaji kutoka eneo la Loliondo tunanyanyasika sana, na kama ninyi wasomi mnajua namna ya kutusaidia, kwa kweli mtusaidie, kwa sababu tunanyanyasika katika ardhi yetu, tunanyanyasika kama vile tu wakimbizi.
Aidha, mwenyekiti wa Kigoda cha Mwalimu Profesa Penina Mlama amesema kuwa tamasha la mwaka huu litahusika zaidi kufahamu masuala ya migogoro ya ardhi kutoka kwa wananchi wahusika.
Tamasha hili la mwaka huu limejikita katika kuangalia athari za ubinafsishaji wa ardhi, madini na mambo mengine kwa wananchi, si wa Tanzania tu bali wa Afrika kwa jumla. Katika tamasha hili tuna wawakilishi mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka Kenya, Uganda na Afrika Kusini ambao wataongea nasi kutupa mifano mbalimbali jinsi gani wananchi wa kawaida wanavyoathirika na masuala mazima ya ubinafsishaji.
Awali akiwakaribisha washiriki wa tamasha hilo, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala ameitaka jamii iondoe suala la hofu ya kiusalama katika eneo la chuo hicho.
Ningependa kuhakikishia kwamba tahadhari zilichukuliwa ili kuhakikisha kwamba wote tuko salama. Kwa hiyo ningewaomba mkae vizuri, mkae vizuri kabisa, msiwe na wasiwasi. Ukiona mtu amebeba kabegi usije ukaanza kukimbia, au mtu akianza kuvua koti ukadhani labda kuna kitu anavua. Hapana. Kila tahadhari imechukuliwa, kwa hiyo wote tuko salama na karibuni sana katika tamasha hili.
Wakati huo huo, serikali imetambua na kusaini mkataba wa kutambua ukumbi wa Nkrumah katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa sehemu ya kumbukumbu za taifa.
Ukumbi huu wa Nkrumah unakuwa ni jengo au maeneo yaliyohifadhiwa namba 128 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua ya kufanya ukumbi huu ufike katika siku ya leo ambao sasa unahifadhiwa kisheria, ambako kama ukumbi huu utabadilishwa ni lazima hatua mahususi ikiwa ni pamoja na vigezo muhimu viweze kutekelezwa. Ni ishara kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinakuwa chenyewe pia ni sehemu ya eneo linalotambulika kama eneo muhimu la urithi wa taifa letu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi inayojishughulisha na maendeleo ya vijana na wazee nchini Tanzania, TAYEGO, imesema kuwa bado viongozi wengi katika ngazi za kata hawajui katiba inayopendekezwa wala hawakuisoma hata mara baada ya kuwa nayo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati TAYEGO ikifanya mafunzo ya namna ya kuisoma na kuichambua katiba kwa baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa na kata jijini Dar es Salaam.
Kwa kuwa wao ndio hasa wahusika, tumejaribu kuwajengea uwezo wa ufahamu ili waweze kwenda kuelimisha jamii kuhusu katiba inayopendekezwa. Ukweli ni kwamba tulichokigundua hapa, viongozi hawana uelewa kabisa na hii katiba inayopendekezwa, na wamefurahi kwamba kwa mara ya kwanza kuiona, na mara nyingine wengine wamezipata lakini hata hawajazifungua wakajua ndani kuna nini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.